Imeshaanza kubanwa na wakati, na mimi ninayakini kwamba sensa imeshafanyika nchini na idadi ya wananchi wanajulikana tayari. Kwa hiyo mimi sirudii ile sensa ya mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, kwa sababu naona ni sensa tena ile, lakini nitosheke na lile neno la wanasiasa wanaosema itifaki imezingatiwa, isipokuwa mmoja. Naomba Mheshimiwa Mufti nisiache kumtaja yeye kwa umuhimu wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kwa sababu ya nini? Mama. Na sisi hatutoingia peponi mpaka tuwe na sifa muannath. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Taanithi sio taanithi, alafu hapo ndo tutaingia peponi. Kwa hiyo kina mama lazima tuwatangulize. Na kusema kweli, kabla sijasema chochote, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nawaonea choyo watu wa mkoa wa Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama Samia Suluhu Hassan, ambaye alhamdulillah na malaika wanashuhudilia kwamba anafanya vizuri, anaupiga mwingi mno. Na kwa mpango huu siwezi kuwa Yanga. Na ninajiuzulu na uongozi huo wa rangi hiyo. Mimi niko na wekundu wa Msimbazi. Asante, asante Mheshimiwa. Kabisa. Inawezekana. Allah, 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 Allah. Allah, Allah. Asante kabisa. Salama. Swedi, haiwezekani nipate mimi tumpelekee mamangu mkuu wa mkoa na yeye. Unajua? Hii kabisa, kwa sababu mama kaweka ushungi mwekundu. Tena kina mama watatu pale wote wana shungi nyekundu. Sasa mtu alafu mimi ananihusisha na rangi hiyo. Waislamu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni mama, na bahati hiyo hiyo walioipata Watanzania wote, halafu wameipata watu wa Dodoma, mkuu wa mkoa wao ni mama. Halafu kazaliwa akiwa mwanamke, lakini hivi sasa hivi sio mwanamke, sasa hivi ni mama. Kwa hiyo hilo niwapongeze sana watu wa Dodoma, alhamdulillah. Na mimi namuombea dua maalumu mama huyu, ampe maono makubwa kwelikweli, na pia ampe afya nzuri sana mpaka ifikie mwaka mwingine na yeye awe mama wa taifa. Kabisa. Kama alivyo mama huyu, hata Temu nyingine inakuja, mama atamaliza, alafu watakuja watu wengine, lakini ifikie mahala Mama Rosemary naye awe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itikieni amina, acheni mbaya. Jamani, mimi nimeambiwa nitoe neno fupi tu, nalo ni kwamba tukiwa Waislamu wa Tanzania tuna wajibu kwanza kwa nchi yetu, kuipenda na kuwa wazalendo. Pili, tuwe na wajibu na tuna wajibu tuwajibike kwa rais wetu ambaye kusema kweli naye pia ninatumia neno lile alilolitumia Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, naye kalinukuu kutoka kwa marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu, kwamba Mama Samia ametunavya, kusema kweli katutoa mchanga macho. Ni rais ambaye kwa maana ya urais sio rais wa kupeperusha bendera tu ya Ikulu, hapana, ni rais mhudumu wa nchi yake. Tumeona Royal Tower, tumeona maridhiano ya kisiasa, tumeona namna anavyoifungua nchi na kuitangaza, lakini tumeona nchi zinavyomtambua huko. Mwisho juzi Uturuki, Rais Recep Tayyip Erdogan amempa tuzo kile chuo kikuu cha Ankara, ni chuo kinachoheshimika duniani, wamempa tuzo. Mjue kwamba hata katika mambo ya sinema, nchi ya kwanza inayoongoza katika sinema Marekani, ya pili Uturuki katika mambo ya tamthilia. Ndio maana kila jioni watu, hakuna nyumba iliyosalimika ila watatizama Azam 2 lazima, kwa sababu ya kuwafata wale Waturuki. Yaani umekwisha, huna la kufanya pale Azam 2 kwa sababu ya wale Waturuki, kwa sababu ni fani wameiweza. Sisi lazima tuwe na wajibu kwa mama huyu kumwombea dua sana, kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa kweli kweli katika kipindi hiki cha miaka yake hii miwili mitatu hii. Halafu pia kila mwenye neema anakuwa na mahasidi. Ili mahasidi wasimfanyie la kumfanyia, sisi kila wakati tuhakikishe tunamuombea kinga kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutunufaisha, kwani manufaa yake ni makubwa kweli kweli. Tazameni kipindi hiki ambacho kuna maafa ya mafuriko kila pahala, lakini kila pahala unasikia mama katoa milioni hizi mama, yani kwa maana anashughulikia nchi yake kwa wakati mmoja, unashangaa. Kwa sisi tunafuatilia, kusema kweli, Mungu kampa uhodari na anautumia. Lakini jambo lingine ya tatu, sisi Waislamu tuwe na wajibu, tuwajibike kwa dini yetu, lakini huwezi ukawajibika kwenye dini yako bila kuwajibika kwa kiongozi wako. Lazima tuwajibike kwa mufti wetu, shekhe mkuu wetu. Tutaasab naye, yani tuwe ving'ang'anizi. Makiarabu kutaasab ni kuwa king'ang'anizi, husikii uoni kwa ajili ya shekhe wako mkuu, kwa sababu naye huyo ana mahasidi wake. Juzi amekwenda Saudi Arabia. Kule Saudi Arabia kuna World Muslim League, Rabitatul Alam Al-Islami. Katika wajumbe wa bodi ya rabita ile, yeye mmoja aliyeteuliwa juzi na mfalme kuwa ni mjumbe, akishirikiana wajumbe wenzake ni yule imamu Mudirul Haramaini Mkurugenzi wa haram mbili Makka na Madina, Imamu As-Sudais. Wale ndio wajumbe wenzake. Wamempa cheo hicho kwa kutambua kazi zake anazozifanya hapa Tanzania. Sasa niwaambieni Waislamu, kama hamna habari, nyinyi mna mufti kama wote. Sio mufti, yani mufti kama wote yani. Bila hudud. Kwa hiyo tuna mufti wa kujivunia, tuna mufti ambaye amerinew mwenendo wa BAKWATA, ni mujaddid. Ilivyokuwa sivyo ilivyo. Tunaomwangusha ni sisi wasaidizi wake. Ninaomba tuache kumwangusha. Na namna ya kuacha kumwangusha kwanza ni kuacha migogoro isiyokuwa ya lazima katika mikoa na wilaya mpaka katika kata zetu na misikiti yetu. Kwa sababu ikiwa sisi tunapotoka mikoani tunakuja kule makao makuu, tunachomletea ni majungu ya yule aondoke yule abaki, na tunampelekea changamoto na matatizo, badala ya kusema kwamba mimi shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya nimekuja kupiga ripoti, nimefanya hili, nimefanya hili, nimefanya hili, lakini nimekwama hapa, naomba utatuzi wako Mheshimiwa Mufti. Hayo hayaji kwa wingi, yanayokuja ni matatizo. Ukiacha hapa Dodoma hapa hapa hapana matatizo sijasikia kwa siku hizi. Hata Singida sijasikia. Lakini sehemu nyingine nyingine kusema kweli inanihuzunisha. Sasa kwa hiyo tukiacha hiyo tutakuwa tumemsaidia. Kwa sababu mimi siamini hao wakuu wa mikoa wa Mama Samia Suluhu wanapeleka ripoti hizo za aina hii yetu. Hapana, wanapeleka ripoti kwamba tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, lakini rais tumekwama kwa pale pana miundombinu imekwama, tunataka milioni kadhaa. Anaruhusu, anawapa. Hayo ndio yanayotakiwa, na sisi twende kwa kiongozi wetu kumwambia tumefanya hivi, tumefanya hivi, lakini pale pameharibika hichi, tumekwama hichi, Mheshimiwa Mufti tia guu lako. Unaona hivyo? Mheshimiwa Mufti ongea na rais. Kwa hili tunataka hili, tunataka hili, tunataka ardhi hii, nenda kaongea na mkuu wa mkoa. Unaona? Hapo tutaeleweka. Sasa mimi nisirefushe useme hapa kwamba ni kwamba lazima tuhakikishe BAKWATA inakuwa ni BAKWATA ya mufti huyu ni tofauti na BAKWATA ya walioanzisha. Walioanzisha wametuanzishia. Hatusemi kwamba hakuna waliolifanya. Kama unasema hakuna waliolifanya, kumbe hiyo BAKWATA nyuma ijitengeneza wewe. Haiwezekani. Ni sawa sawa na kwamba utasema CCM hawajafanya chochote. Hiyo miti ya stimu umebandikia matangazo yako na wewe yako hiyo. Someka CCM bwana. Huwezi ukasema CCM hawajafanya kitu. Umechomeka miti ya stimu na wewe matangazo yako ya mkutano unabandika huko. Au sio? Sasa unasema hawajafanya jambo. Sasa itakuwa alafu barabara hizi namna gani, habari yake kubwa kweli kweli, barabara kila kitu. Na umeme jana waziri wa nani katangaza rasmi, waziri wa umeme. Kasema kwamba umeme tunao wa kutosha tena. Na wa kukopesha tunao. Kasema na CCM. Sasa wewe tushakuwa na umeme maanake
Nyingine hiyo.
Asante.
Taasisi pamenoga hapo.
Kwa sababu watu wa mazingira wa kimataifa lakini walituambia mkijenga jenga pale Rufiji ile bwawa mnani mtafanya mtaharibu mazingira mtanini. Kumbe walikuwa wanatutaka sisi tusijichote kwa umeme, tuwe na uhitaji wa kwa umeme. Sasa umeme tutoa Ulaya mpaka hapo utakuja utafika saa ngapi? Kwa umeme kutoka Rufiji unafika Dodoma lahdha. Basi mimi nikasema mashallah. Kasema hakuna tena mgao wa umeme, bali kwamba mkiona umezimika hiyo ni miundombinu, gari imegonga mti wa stimu. Sasa hiyo lazima utakatika kwa wakati huo. Kwa wakati huo lazima ikatike. Sasa utakaza kukatika watu umegonga bwana. Lakini hakuna tena mgao wa umeme, kwa sababu mgao wa umeme mimi siku nyingine ulikuwa unanikera ule. Wallahi nakwambia.
Maana mtu unakuwa na jambo wakati mwingine, yaani wakati mwingine unaongea na mwali wako kiumbini, unamtizama, asalamu alaykum, unamtazama, alafu imekataa. Hii inakera. Inakera. Lakini hakuna tena kukatika umeme, mambo aluta continue. Kwa hiyo nani? Kwa hiyo haya na mengineyo ndio yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na mengi, na wanaendelea kufanya. Na kusema kweli ndio chama ambacho kinapaswa kupiganiwa kiendelee tu mpaka kiyama. Kabisa. Kabisa. Mpaka kiyama. Kwa sababu ikiwa Yanga wanataka ubingwa wa daima sasa wanastahiki kweli? Lakini CCM inastahiki. Kwa hiyo lazima tuwajibike. Lazima Waislamu tufanye kazi usiku kucha, usiku mchana, usiku kucha, mchana kutwa, ili tuwe mfano bora wa kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania, kutoka katika taasisi yetu ya Kiislamu. Hii anayoifanya bwana nani yule wa Muslim Academy, nani huyo bwana huyo, Mahadhi, ni huduma ya taifa hii, unailihudumia taifa. Unaona, unalihudumia taifa la Tanzania. Wanaoelimika ni Watanzania na watafanya kazi wakiwa na taaluma ni Watanzania, na Tanzania itakuwa na raia walioelimika, sio mbumbumbu kama zamani tulivyokuwa. Kwa hiyo hongera sana, Mungu akuzidishie, Mungu akupe nguvu na wewe uendelee na jambo hili. Na mimi Mheshimiwa Mufti nasema hivi, mshairi anasema wa Kiarabu anasema, lakal izzu idh maulaka azza wa in yahun fa anta lada buhbuhati lhuni kainun. Utapata izza na kujivuna ikiwa kiongozi wako ana izza ya kweli, rais wako, na ni tunajivuna kwa sababu anayo izza, anayo jaha mama, na wewe Mufti unayo jaha. Ndio maana na sisi tunajivuna, mimi mjumbe wa baraza la ulama chini yako. Unaona, ungalikuwa hivi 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 kusema, hata kusema sisemi. Wallahi sisemi. Lakini pale popote tunasema mimi mjumbe wa baraza la ulama. Katika hali yote tunasema. Unaona? Wakati mwingine ukiniuliza habari ya asubuhi, mjumbe wa baraza la ulama. Kwa sababu yako. Lakal izzu in maulaka wa in yahun, akiwa doro kama walivyosema watu wa Unguja, na wewe unakuwa katika udoro tepe tepe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.